Na ripoti kutokea Zanzibar, na hapa ni Ikulu, na leo wasanii ambao waliperform kwenye tamasha la Nandy Festival jana wamepata mwaliko wa kukutana na Mheshimiwa Rais wa hapa Zanzibar. Walioyazungumza ni mengi, ripota wako na kusogezea haya machache kutokea ndani.
Kwanza nianze kwa kutoa shukrani kwenu kwa kufika kuonana na mimi na vile vile kwa utayari wenu wa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaitangaza Zanzibar vizuri zaidi kupitia tasnia hii ya muziki. Nitoe nafasi sasa tu atakayependa kuzungumza, karibuni.
Nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunakushukuru sana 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 kwa kila kitu, na pia tunashukuru kwa mapokezi ambayo tumeyapata Zanzibar. Kiukweli tumefarijika sana na tumejiona kabisa kama tupo nyumbani. Nandy Festival mpaka sasa ina miaka miwili, ilianza mwaka 2019 ambapo tulizunguka Tanzania, tukupata bahati ya kuja huku. Lakini mwaka 2020 tulishindwa kutokana na matatizo kidogo ya COVID, lakini 2021 ya mwaka huu tulifikisha mwaka wa pili na tukaanza karibia mikoa mitano iliyopita. Tumeenda Kigoma, tukaenda Mwanza, tumeenda Dodoma, na tunashukuru Dodoma pia ilikuwa ya kipekee kwa sababu tulipata simu ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia alitupigia simu na kutufariji sana tuendelee kutoa burudani kwa wananchi, na tukaenda Arusha, na sasa tukasema sio mbaya tukija kushirikiana na wenzetu wa huku Zanzibar, na tukapata nafasi ya kuja Mheshimiwa tukufanya burudani. Kiukweli Mheshimiwa, lengo kuu la Nandy Festival ni kwa ajili ya kutoa ajira kwa watu mbalimbali na fursa mbalimbali, kwa sababu Nandy Festival tamasha likifanyika, licha tu ya wasanii, watu wa nje wanaopata ajira ni karibia 500, ukichanganya na wasanii, ukichanganya na waratibu ambao tuko nao. Lengo kubwa ni kukuza mziki wetu Afrika na dunia nzima, kufanya matamasha yetu ambayo yatambulike Afrika na dunia nzima kama matamasha mengine yanavyofanyika, tukiwa kama na management yetu kidogo kidogo tunajitegemea. Tulikuwa tunaomba sana sana Mheshimiwa Rais sapoti yenu ya hali na mali kwa ukaribu zaidi, ili tuweze kufanikisha hili jambo siku zote. Na pia Mheshimiwa Rais, tunaahidi mwanzo wetu wa kuja Zanzibar, kwa sababu ndo mara ya kwanza Nandy Festival kuja, tunaahidi kushirikiana na wasanii wa Zanzibar kwa sababu pia walikuwepo katika show jana, tulishirikiana nao. Tunaahidi kushirikiana kimziki zaidi ili kupeleka mziki wetu mbele. Ni Mheshimiwa Rais, nashukuru.
Na nichukue fursa hii niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa uamuzi wenu wa kuja Zanzibar safari hii, na sisi tunaona hii ni kama fursa kwetu ya kutangaza utalii, maana hapa Zanzibar sekta kuu ya kiuchumi ni utalii, na tunayo matamasha hapa kadhaa, lakini kila yakiongezeka kwetu ni bora zaidi. Mfano, tuna tamasha la filamu ile ZIFF wanaita Zanzibar International Film Festival, lakini vile vile tuna matamasha ya mziki kama Sauti ya Busara. Na kwa maana hiyo tunapopata matamasha kama haya ya mziki wa kizazi kipya, tunaona ni fursa kwamba kila mwezi lengo letu kila mwezi tuwe tuna tamasha, kwa maana ya miezi 12 yote iwe na matamasha, lakini baada ya hapo sasa kila mwezi iwe zaidi ya moja ili kuwaongeza yale matamasha. Na matamasha yana umuhimu sana kwa sababu yanaleta watu. Kuna watu wanatoka huko wanakotoka wanakuja Zanzibar kwa sababu ya tamasha tu. Sauti ya Busara inaleta watu kutoka nje, ZIFF inaleta watu kutoka nje, lakini mziki wa kizazi kipya huu unaweza ukaleta watu kutoka nje na ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba sio sisi wageni tunawataka, sio lazima watoke nje. Wakitoka Kigoma, Arusha, Mwanza, wapi, ni wageni hawa, watakaa kwenye hoteli, watapanda teksi, mzunguko wa pesa utakuwepo. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni manufaa ya kiuchumi. Kwa hiyo tungependa tushirikiane nanyi, tufanye matamasha mengi zaidi, Tuwashike mkono kama mnavyosema, serikali lazima iwe sehemu ya jambo hili kwa sababu inanufaisha uchumi wetu. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tushiriki. Kwa hiyo juzi tu hapa tulikuwa tuna Zanzibar International Marathon. Kwa hiyo kwa upande wa michezo vile vile tungependa tuwe tuna michezo kadha wa kadha, ili yote haya yanaboresha uchumi wetu, yanaboresha utalii wetu, na ndio lengo letu kwa